Kasumulu TV, habari moto moto, uhakika. Yeah. Kasumulu TV, habari bomba. Wow.
Unapotaka kufanikiwa, huyu mtoto walimtangaza kwamba yeye anashika namba ya kwanza. Anashika namba ya kwanza. Waitangaza hapa kama mlikuwepo.
Ndio.
Kwa wale wataalamu wa nyota wakajua kumbe ni kichwa huyu atatufaa kwenye biashara. Jamani, amina. Kwa badala kwamba mtoto aendelee afikie ndoto zake, wanasema anatufaa kwenye nini? Kwenye biashara. Na niseme jambo moja kanisa, muangalie mtoto wako rafiki yake anaongea naye. Sijui kama mnanielewa wazazi. Maana mnaacha holela holela watoto. Muangalie rafiki anayeongea na huyo rafiki yake. Vipi, ni salama? Na wewe muangalie rafiki yako huyu unaongea naye, ni salama? Unakuta kumbe ameshaisoma nyota yako muda mrefu. Kwa amepanga namna gani ya kuchota tu ghafla pia. Maana anakupa vyakula, anakupa vitu vingi, mnashirikiana. Hujui namna gani atakuondoa. Kwa naomba uwe makini. Bwana Yesu apewe sifa. Basi naomba tuje tuwapokee hapa mbele mara moja, tufanye kitendo cha haraka haraka. Sisi tunafurahi mtu anapompa Yesu maisha, na tumwambie Mungu asante kwa muujiza ulioutenda mahali hapa.
Tumeokolewa kwa neema ya Yesu tu. Sikia, tumeokolewa kwa neema ya Yesu tu. Sikia we.
Neema, neema, neema.
Tunaishi kwa neema.
Ale neema, neema, neema.
Tunaishi kwa neema.
Wala si kwa akili zetu, tena si kwa ujanja wetu.
Tunaishi kwa neema.
Wala si kwa matendo yetu sisi, ni huruma za Yesu tu.
Tunaishi kwa neema.
Ametupenda bure Yesu, ndo maana katupa neema Yesu. Oh.
Tunaishi kwa neema.
Wala si kwa matendo yetu, ni kwa huruma zake Yesu.
Tunaishi kwa neema.
Ametupa neema, ametupa neema huyu Yesu jamani, yeah.
Tunaishi kwa neema.
Ni upendo tu na huruma tu, huyu Yesu katuhurumia yo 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 yo.
Tunaishi kwa neema.
Tungesema watu washuhudie jinsi ambavyo Mungu amewafungua mahali hapa, muda usingetosha.
Tukuze jina la Yesu, jina la Yesu. Wewe, wewe, wewe. Tunaishi kwa neema na huruma za Yesu tu. Tunaishi kwa neema na huruma za Yesu. Hakuna mwingine awezaye kujisifia ni kwa matendo yake. Hakuna mtu mwingine awezaye.
Na mimi nitapata kwake. Haleluya. Mimi siangalii huyu kwamba mimi naangalia kitu alichokibeba mtu ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukatafuta mtu mzima sana ukafikiri ndio hivi, unakuta hakuna kilichoko kinachokufaa wewe. Kwa hiyo tayari mko kwenye shooting hapa, naongea tayari niko live. Kwa mambo yote haya ni live. Ogopa kitu live. Kitu live. Kwa narusha YouTube, narusha wapi? Yaani ni kama nakimbilia kuyatimiza maono ambayo nilikuwa natamani. Naona. Kwa hiyo nimefurahi sana. Nikasema Bwana njoo tusalimie. Amina. Kwa siku ya leo amekuja kutusalimia, atatuhudumia. Haleluya. Basi nikukaribishe rafiki yangu, ujisikie vizuri kwenye kanisa letu hili zuri tunalipenda. Jisikie vizuri. Karibu. Nazungumza nahitaji mtu aweze kupokea muujiza wake. Sio ninaleta habari za historia ama propaganda. No. Ninaleta habari zenye ishara na maajabu. Toba ndio njia sahihi ya kukutana na Mungu kwanza, ili kupokea Moto wa Mungu. Kwa sababu Musa alipokutana na moto wa Mungu, Biblia inasema kwamba aliamua ageuke aseme kwamba nivue kiatu hiki, mahali hapa ni patakatifu. Kinachotupa sisi kuongea na Mungu ni toba. Anahitaji utubu. Acha. Acha. Mwingine ninapozungumza saizi, mkono wake unapata maumivu makali sana. Na huyu mtu kuna wakati anasikiaga mkono kama unapata hali fulani ya ganzi. Ninaona kama Israeli kuparalyze. Paralyze. Ni wewe mama. Ni wewe hapo. Aha. Mtu hapa anafahamiana na Mariam. Si kuna Mariam hapa, si Mariam, nasikia jina Mariam. Ni nani? Mariam. Yuko wapi? Njoo Mariam, kuna jambo fulani ambalo nataka litokee kwako, njoo hapa. Say, hii kazi ya moto. Kuna moto kazi yake huwa unafichua vitu ambavyo vilikuwa viko sirini. Mariam, roho ya mauti, hii roho ya mauti hii unaikataa. Kwa sababu Mariam naona anapata shida, kifua chake huwa kinabana. Ni kweli ninachozungumza?
Ndio.
Yeah?
Ni kweli kabisa.
Mariam. Kuna mtu mwingine nasikia saizi hapa, sijui alipatwa na nini kwenye macho yake, na mpaka saizi jicho lake moja yani halina nguvu ya kuona. Israeli kama inapoteza uwezo wa kuona. Akiona mwanga linauma. Linauma. Njoo hapa. Mahali popote ambapo unazidi kutufuatilia wewe mtazamaji wa Kasumulu TV, ni kwamba leo hii Mungu ameshuka kwa alama ya moto. Vyote hivi vinavyoonekana hapa ni nguvu ya Mungu ya moto. Jiungamanishe tu, jiungamanishe. Jiungamanishe. Kuna mtu mwingine nazungumza tena kichwa, na huwa anapata mara nyingi ya kizunguzungu, na akiwa amelala akiamka anakurupuka, moyo wake unakuwa hauko sawa, na hii kitu inataka kumpelekea kama ataki ya ubongo, yani stroke ya ubongo. Yani mtu anaweza akakaa hivi asiwe na uwezo wa kufanya chochote. Nasikia hicho kitu hivi ninapozungumza sasa hizi anapata maumivu ya kichwa. Ni nani unayepata maumivu ya kichwa na uko hapa? Ni wewe hapa. Ukilala au ukikurupuka unajisikiaje? Unajisikia vibaya. Haleluya. Kuna mtu nasikia jina lake kama kuna issue ya ajali, sijui amepata ajali, sijajua kwamba alitaka kupata ajali, ila nasikia jina lake kama linaitwa, nasikia ajali, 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 ajali. Na hata hivi ninapozungumza saa hizi moyo wake hauko sawa. Moyo wake hauko sawa kabisa, amekosa amani. Amekosa amani. Sijajua ni ajali ya nini, sio ajali ya moto, sio ajali ya pikipiki. No, ila nasikia ajali, ajali, ajali. Namsikia huyu mtu kwa sababu hilo bado inazidi kumfuatilia, inamfuata kama kivuli chake ambavyo anatembea nacho. Huyu mtu nasikia hicho kitu, nasikia ajali, ajali, ajali. Ajali, ajali, ajali. Ni nani? Ni nani? Ni wewe. Wakati ambao Mungu anajizuilisha kwa ishara ya moto. Asante kwa malaika wako walioshuka ambao wametuletea taarifa. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Come out! Devil, out! Jesus mighty name. Come out! Devil, go! Right now! Come out! Come out! Go! Right now! Jesus mighty name. Jesus mighty name. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe uliyekamata maisha yake, mliyekamata maisha yake, iliweza kuponya hata mkono, unaponya kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Go! Jesus.
Yes. Jesus. Jesus. Mlaze huyu, mlaze huyu, mlaze tayari. Come out. You free. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu. Ninarejesha, narejesha, narejesha kile kilichokuwa kimeibiwa, narejesha. Jesus. God bless you. Mungu akubariki. Hautapata tena na hiyo hali. Sawa? Umenisikia? Hivi nimekwambia hivi, unasikiaje sasa kichwa? Chapia Yesu makofi. Tumesema vitu hivi sio vya kesho. Hata yule mtu ambaye alikuja hapa niliokuwa nawasimulia kule Mwanza, sikusema huyu mtu nitamfufua kesho. Nikasema nao nataka ithibitike. Amen. Ishara kama hizi ndio Mungu naona anazifanya hata hapa. Amen.
Kasumulu TV, habari moto moto, uhakika. Yeah. Kasumulu TV, habari bomba. Wow.